Nitamhubiri Yesu. Katikati ya waganga nitamhubiri Yesu. Katikati ya mashehe na maimamu nitamhubiri Bwana Yesu. Sitaogopa sauti ya mtu kwa jina la Yesu Kristo. Piga Bwana Yesu makofi. Mwanao alikuwa anaumwa nini?
Anaumwa macho.
Macho.
Kuanzia mwezi wa pili alienda shuleni, akatoka kule shuleni macho yakawa yanawasha, akawa anaona.
Alikwenda shuleni, kutoka shuleni macho yakaanza kuwasha.
Sasa namshukuru Mungu anaona.
Saizi anaona kabisa.
Anaona. Anaona.
Basi unaliona? Hebu nifuate mimi.
Nitolea Bwana ila zawadi mimi nasema Baba Yesu, ila Baba pokea tena, Baba zipokee sifa zangu pia pokea wewe Yesu, Baba ziziziba pia mimi nitowe nini ambacho cha thamani kwako ila roho yangu tu. Mimi nitowe Baba ambacho kitakufaa wewe, kitakufaa wewe Baba, ila roho yangu tu. Pokea
Wanaandaa mitego, mtego wa mauti, ama barabarani mtego unawekwa, ama saa zingine mtego unawekwa bafuni kwako, kwamba huyu mama au baba anaingia kuoga, unaingia kuoga za kizunguzungu, kizunguzungu ti chini, mkono na mguu, unaambiwa pressure gani inapandia bafuni isipandie sebleni? Pressure gani inapandia bafuni? Kuna nini bafuni na chooni huko? Pressure gani inapandia bafuni na chooni, sio sebleni? Nini mtego? Ndio maana unapoomba jioni ya leo, kama kuna mtego umetumwa kwenye ndoa yako, unavunjika kwa damu ya mwana-kondoo. Kama kuna mtego umetumwa kwa watoto wako, unavunjika kwa damu ya mwana-kondoo. Kama kuna mtego umetegwa kwenye ofisi yako, unavunjika kwa jina la Yesu. Haleluya! Mtego ule, mtego wewe unawaza watu wanaangukia bafuni, kwenye maofisi. Ni wachache wanaangukia nyumbani, ni wachache sana. Watu wengi wanaangukia kwenye maofisi yao, wengi ofisini, chooni, ama bafuni, ndio sehemu zenye mitego. Sio barabarani, wachache. Sio ndani mwako, wachache. Lakini mara nyingi kwenye maofisi, kwamba hiyo ofisi lazima achie. Wanachukua jini, roho ya mauti inaingizwa kwenye drawer yako ama juu ya kiti. Wewe unafika tu pale unakaa, unakaa tu, inaingia ndani. Unasikia joto ofisi nzima. Unafungua madirisha, hewa bado uko, hewa haitoshi. Unavua koti lako la kazi, bado hewa haitoshi. Mara moyo unabana, unabana. Matatizo mengi ya moyo ni mashetani. Matatizo mengi ya moyo, hebu sema moyo, mengi ni mashetani. Moyo jamani, Moyo unakwenda mbio, moyo mpana, umekuwaje kuwaje? Ni mashetani. Ndio maana kama una shida ya moyo leo unapona kwa damu ya mwana-kondoo, leo unapona kwa jina la Yesu. Naona uponyaji, naona uzima, naona miujiza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mitego, mitego ya mauti. Unaambiwa moyo ni mpana, maanake hakuna dawa. Unaambiwa una presha kupanda, maanake hakuna dawa. Unaambiwa usile chumvi, usile mafuta, ndio dawa yake. Usile hichi, ndio dawa yake. Leo hii unaishi kwa masharti. Soda hunywi, mafuta huli, chumvi huli, na kutangazia wewe ambao umekuja mahali hapa leo na unaishi kwa masharti, kuanzia sasa ninayavunja yale masharti yote ya kishetani kwa damu ya mwana-kondoo. Uanze kula ugali, anza kula wali, anza kula mafuta, anza, anza, anza kwa neno la Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Shida zingine sio za kawaida, mimi nakwambia, na unaweza ukapima kabisa ukaambiwa unaumwa moyo. Mfano mama yangu wa moyo yuko wapi? Hebu njoo mama. Njoo niwashuhudie watu wengine hapa ni wageni wageni. Wasema labda mchungaji anasema sema. Moyo. Njoo na dada yangu wa kisukari. Nitie mamangu. Afande, huyu wa kisukari, njoo na wewe. Njoo. Njoo, huyu alikuwa na kisukari, amekuja hapa kanisani, ana kipimo anatembea nacho cha kisukari. Na ana kadi, ana beji ya wanachama wa ugonjwa wa kisukari Kigoma, naye alikuwemo. Nikamwambia hutakiwi kuwa ndani ya wanachama wa ugonjwa, wewe ni mwanachama wa mbinguni, sio mwanachama wa magonjwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikamwambia hutakiwi kutembea na kadi. Bwana asifiwe. Alikuja hapa kanisani ana kadi ya wanachama wa kisukari Kigoma, naye yumo mwanachama. Kisukari ilikuwa ishakula, hawezi kutembea miguu yote hata kusikia. Kwenye ukoo wao wameshakufa kama watatu wanne kwenye familia, kikamwingia na yeye. Alikuwa hawezi kutembea, ulimuona hivi? Alikuwa hoi, ana kipimo anatembea nacho cha kisukari, anatembea nacho na gari zimefika 5 6, sijui saizi kimeenda wapi. Kisukari maana mauti. Mauti imeshakula mdogo wake, kaka yake, ikamwingia na yeye. Nikamwambia afi mtu kwa damu ya mwana-kondoo, afi mtu kwa jina Yesu, afi mtu kwa jina Yesu. Mzima. Bwana asifiwe. Anapiga majeshi na anatumikia Mungu. Lakini alikuwa mwanachama wa chama cha wagonjwa wa kisukari Kigoma. Mwanachama ameshakubali matokeo, mimi nakufa. Kama kaka alikufa, basi mimi nafuata nyuma. Kama fulani, mimi nakwambia uliingia mahali hapa hautokufa kwa damu ya mwana kondoo, hautokufa kwa damu ya mwana kondoo, hautokufa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina. Kisukari. Maana ndio somo mauti kwamba tayari ni mauti ilitumwa. Mauti, kifo. Yaani isingekuwa maombi ingekuwa kwa heri mwalimu saizi. Yaani isingekuwa maombi ingekuwa kwa heri nini? Mwalimu. Lakini huyu hapa anamtumikia Mungu. Lakini kisukari kilikuwemo. Bwana asifiwe. Ama uende kakae, Mungu akubariki. Kakae. Huyu alikuja hapa kanisani moyo mpana. Moyo mpana, msaidie kushuka ngazi. Moyo mpana. Moyo mpana. Nataka nikutie moyo kwamba kuna magonjwa mengine ya kutengeneza. Sema ya kutengeneza. Na unaweza ukapima kabisa ukaambiwa unaumwa kisukari, unaumwa ukimwi. Unaambiwa kisukari hakina dawa. Fulani alikufa kwa ugonjwa huo. Fulani alikufa. Unapewa rekodi ya watu waliokufa. Fulani na fulani walikufa, na fulani walikufa, fulani alikufa. Mchungaji anasikia moyo unadunda dunda, pepo huyo. Bwana asifiwe. Huyo ni pepo. Na leo ninamtoa kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninamtoa kwa damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe. Mauti inatumwa.
Inakuja kwa sura ya ugonjwa. Nenda kavae sura ya ugonjwa fulani, nenda kavae ugonjwa fulani. Unaanza kutibu tatizo, unashughulika, unakwenda Maweni, unaambiwa nenda Bugando hatuna dawa, nenda Muhimbili, nenda Moshi, nenda wapi. Biashara yako yote, mtaji wote, ukifa na wewe unakufa. Yaani unaondoka na hela zimeondoka. Bwana asifiwe. Labda umsikie mama, kuna wengine hawajawahi kumsikia. Bwana asifiwe. Juzi amenifuata ameniambia, mchungaji, nimeambiwa kwenye koo kuna nyama zimeota. Kwenye koo kuna nyama nini zimeota kwenye koo, natakiwa nifanyie operation ya koo. Juzi hapo kanaambia mchungaji, nimeambiwa nifanyie operation, nina nyama zimeota kwenye koo. Nikamwambia Yesu hata nyama anazitoa. Nyama kama Lazaro alikuwa amekufa, ameoza, ananuka, akatoka akiwa mzima, hata maisha yako yatakuwa salama kwa damu ya Mwana-Kondoo, yatakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo, yatakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Kama Lazaro alikuwa ananuka akawa mtu hai, sembuse wewe. Hebu sema inawezekana. Hebu sema inawezekana. Ni maombi yangu mbele za Bwana leo, adui zako wayaone mafanikio yako, waaibike kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ni maombi yangu jioni ya leo, adui zako waione ndoa yako na mume wako, waaibike kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Aliyepanga ufe ataanza mwenyewe. Mimi nakwambia tena, usimwonee huruma, hata kama ni shangazi alipanga mauti, aanze mwenyewe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kama ni mjomba alipanga mauti, aanze mwenyewe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kama ni bibi yako alipanga mauti, aanze mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna hata mmoja atakayeangamia kwenye kanisa hili. Bwana asifiwe. Msikie mama huyu.
Utukufu. Nilikuja nauma ugonjwa wa moyo mpana. Nimetokea Katonga, kwa jina naitwa Mekitilida. Nilikuja hapa nimechoka.
Nataka nikutie moyo wewe ambao umekuja na shida ya moyo. Mchungaji, ni moyo mpana, moyo umekwenda hivi, moyo pressure kushuka ya kupanda, sija kufanyaje?
Nilipoenda kupimwa nikaambiwa eti nina moyo mpana. Nikawaza, nikasema huu moyo umekujaje? Ndio kusikia kwamba eti mtu anapanuka moyo. Nikawaza, basi daktari akaniambia hivi, ukipata haya masharti utaishi, lakini usipoyapata utakufa, kwa sababu jinsi unavyowaza moyo unazidi kwenda tu. Basi nikaja nyumbani nikamwambia mume wangu nimepimwa moyo mpana. Kila mtu akisikia shida hiyo anasema basi umekufa. Nimeishi kwa masharti, nikaambiwa nisile nyama, mafuta yoyote nisile, nisishinde njaa, nisinune, kwa siku lita 3 ya maji ninywe tu. Nimeishi kwa masharti makubwa kabisa. Nikipika chakula nampikia mume wangu na watoto, mimi napika vya kwangu vile ambavyo havina mafuta. Nimevumilia hivyo, mwisho nikachoka, mpaka mume wangu kabisa akakata na tamaa. Akasema, mke wangu, nimekuhudumia, nimechoka, nikupeleke kwa baba yako naye. Nikasema, baba atanipeleka wapi kama we umeshindwa? Akaja mtumishi mmoja, Mama Priska, ninakutia moyo kama alivyonitia moyo Mama Priska. Aliniambia watu wenye shida wanapona, ya nini uvunjike moyo? Njoo nikupeleke kanisani. Na mimi sikusita, nikaja hapa kanisani nikamkuta baba, tukaongea naye, akasema mama, shida yako itaisha. Nikasema baba, nimeishi kwa masharti, sili nyama, sili wali, ugali wa muhogo sili, dona sili, sibebi ndoo ya maji, nabeba kandoo kadogo kwa siku. Akaniambia shida yako imeisha, kuanzia leo kula. Aliyesema ni mwanadamu, hajasema Mungu, we kula. Nilipofika nyumbani nikamwambia mume wangu, baba mchungaji amesema nile. Akasema kama amesema kula. Tangia hapo nakula, nabeba Hakuna linalomshinda Mungu, nilishapona.
Unaona? Maana ilikuwa ni roho ya mauti imetumwa. Maana usile vyakula vyote na usinune. Jamani, huu ugonjwa gani wa kutokununa? Kila saa, yani mume wake alikuwa na kazi ya ziada. Maana kila saa halo di hane hane hane. Magonjwa mengine si yenyewe. Wapigwe! Ugonjwa gani wa kununa huu? Eti akinuna moyo unafanyaje? Nyama asile, kolie usile.
Yaani hata soda labda nikoroge uji na penyewe wasembe. Na
Mauti hiyo. Mauti imeshatumwa. Roho ya mauti maana imekuja ikashika moyo. Na moyo ukiwa mpana hakuna dawa. Dawa ni Yesu peke yake. Dawa ulikunywa sana.
nilienda lakini ilishindikana.
No?
Dawa narudi naambiwa moyo ndio umepanuka zaidi.
Yaani ukinywa dawa ndio kwanza moyo unapanuka zaidi.
Ulianza ukapanuka, nikapewa dawa, nenda utumie na utumie hivi vitu tumekwambia, urudi tukuchunguze baada ya mwezi. Sasa narudi ndio naambia umepitiliza kabisa.
Dalili ya kwanza nilisema, narudia tena. Dalili ya kwanza, utajuaje mauti imetumwa kwa nyumba yako? Kuota kuna msiba. Kuota msiba. Kwa faida kwa ambao walikuwa hawakuja katikati ya wiki. Hii twende pamoja. Hebu sema kuota kuna msiba. Unapoota msiba, ama mtoto wako amefariki, ama ndugu yako, ama msiba tu wote, maana kuna roho ya mauti inazunguka kwenye mafamilia yako. Hata kama si kwako, lakini kwa mtu ambaye anakuhusu kwenye moyo wako, mtu ambaye anakuhusu wewe. Hakuna ndoto mbaya kama ndoto unaota msiba. Narudia tena, hakuna ndoto mbaya kama ndoto ya msiba. Bwana asifiwe. Dalili nyingine, roho ya mauti ikitumwa kwako, unakuwa unawaza kufa tu. Mimi nakufa kesho, mimi nakufa. Hivi ugonjwa huu, kisukari hichi jameni, mimi yaani fulani alikufa, mama mdogo alikufa, mjomba alikufa, na mimi nafuata nyuma. Shetani anakuhubiria, unakuwa unawaza kufa. Jameni, watoto wangu nitamwachia nani jameni? Watoto wangu. Unaanza kugawa urithi kwa bado ni mzima. Mauti imetumwa kwamba lazima ufe, lazima ufe. Moyo wako unaingia hofu, pressure inaingia tayari. Nakufa mimi mzima, lakini sasa mimi nakufa jameni, mimi nakufa kabisa, mimi jameni nakufa. Na kutangazia mchana leo, hautokufa kwa damu ya mwana kondoo, hautokufa kwa jina la Yesu Kristo, hautokufa kwa damu ya mwana kondoo, hautokufa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Dalili ya pili nimesema mawazo, unawaza kufa tu. Unakaa peke yako umeshika tu shavu, yaani mimi ukimwi kweli utaniacha? Wanasema hauna dawa. Jamani basi tu, yani mimi basi ukimwi, ukimwi. Mimi nakwambia hata wenye ukimwi wanapona kwa damu ya mwana kondoo. Hata wenye ukimwi wanapona. Hakuna jambo la kumshinda Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Usivunjike moyo. Hata wenye ukimwi nimeona wanapona. Bwana asifiwe. Dalili ya tatu nikasema kuwa na magonjwa yasiyoisha. Yaani ugonjwa unao miaka 7, 10, 20. Ugonjwa unao tu huo unakushikilia. Unameza dawa na kuja siku mbili tatu umerudi tena. Mauti hiyo inasema usiondoke mpaka umeondoka na yeye. Mauti. Ugonjwa. Bwana asifiwe. Mfano wa binti moja, yule binti yako nani? Yule binti yako. Lenata, hebu njoo. Nikushuhudie kwenye tatizo ambalo aliishi. Njoo, Lenata yuko hapa. Kimbia mbio Lenata kama uko hapo. Kimbia mbio. Huyu binti alikuja hapa Sasa hizi amenenepa na kunenepa sasa. Mpige Bwana Yesu makofi. Mimi nampenda Mungu wa glory. Hebu tupige Bwana Yesu makofi. Nakwambia hivi kanisa hili. Mungu, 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 Mungu wa humu, Mungu huyu. Huyu dada niko kwenye dalili ya ngapi? Ya tatu. Huyu dada alikuja kanisani hapa ana magonjwa yasiyoisha. Mbona akabadilika sasa? Alikuja hapa na magonjwa yasiyoisha. Zunguka kwa waganga, kila nyumba mganga anaijua. Ameshaliwa mbuzi sana, kuku ndio kibao. Akaambiwa nenda kwenye kanisa la Glory. Ndio maana mashangaa watu wengine sio wana akili. Wasema eti Glory ni wachawi, wanatumia uganga, Freemasonry. Na wenyewe si wafanye. Na wenyewe wafanye. Eti mchungaji. Na wenyewe si wafanye. Ndio maana sauti za watu haziwezi kuzuia kazi ya Mungu. Maneno ya watu hayawezi kuzuia ufufuo na uzima. Uchawi wao hauwezi kuzuia kazi ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi kuzuia kazi ya Mungu. Huwezi kuzuia. Huwezi kuzuia. Sawa, tuache wagonjwa jamani. Eti tuache wagonjwa tuwasikilize watu. Ndio maana mimi sijamwona mtu akunifunga mdomo wangu. Sijamwona mganga akunifunga mdomo. Sijamwona mchawi akunifunga mgomo. Sijamwona mtu yote akisema mimi siseme. Nitasema hii ni sauti ya Bwana. Nitasema Kigoma, nitasema Tanzania, nitasema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sijamwona mtu akunifunga mdomo nisiseme habari za Bwana Yesu. Sijamwona. Nitasema mpaka siku ambayo Mungu atanichukua. Nitasema. Nitasema katikati ya wachawi nitamhubiri Yesu. Katikati ya waganga nitamhubiri Yesu. Katikati ya mashehe na maimamu nitamhubiri Bwana Yesu. Sitaogopa sauti ya mtu kwa jina la Yesu Kristo. Piga Bwana Yesu makofi. Hichi ni kizazi kingine. Unajua wachawi jeuri wanahitaji wachungaji jeuri. Hichi ni kizazi kingine. Lazima ubiri ya Mungu ya Bwana Yesu ihubiriwe bila kupindisha pindisha. Yaani kama mchawi mtaje waziwazi, kama waganga waziwazi. Injili lazima inyoke, inyoke kwa jina la Yesu Kristo. Unaona huyu sasa amekuja hapa kanisani akiwa hoi. Hoi. Dalili ya tatu manake ugonjwa usioisha. Anatibu hichi kinahamia mgongoni. Hey. Naomba msikie. Na ndio leo sasa yote ambaye ana tatizo ambalo aliishi leo linaisha kwa damu ya mwanakondoo. Una ugonjwa hapo umekunywa dawa hauponi, leo unapona kwa damu ya mwanakondoo. Na kutangazia uzima kwa damu ya mwanakondoo, na kutangazia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, na kutangazia uzima leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe ulikuwa unaumwa nini? Ulikuwa unaumwa nini?
Mimi nilikuwa naumwa magonjwa yasiyotibika, nilikuwa naenda huku na huku.
Hebu elezea kwanza. Magonjwa yasiyotibika haya. Kuna mwingine na magonjwa yasiyotibika, leo unapona kwa jina la Yesu. Jina lako nani?
Renata,
Renata, umetokea wapi?
nimetokea Nyankolongo.
Nyankolongo. Nyankolongo ndio wapi huko? Eh? Eh? Kasulu kule kule. Wilaya mpya. Buhigwe. Ulikuwa unaumwa nini?
Utukufu. Mimi nilishikwa kipindi baba amekufa.
Ehe.
Baba alipokufa mwaka 2005 mwezi wa pili, baba akafa. Alivyokufa mwezi wa 4 nikaanzwa na mimi ni mtoto wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Wakaanza kunishambulia huko kijijini. Nikaanza kuumwa, mara naenda hospitali wananiambia unaumwa madonda ya tumbo, mara naenda wananiambia hatuoni ugonjwa. Nikasema Mungu wangu nimefanya nini? Sasa nilipoenda hospitali ya Nyamasovu wakaniambia hivi, wewe nenda utulie, hatuoni ugonjwa wowote. Nikasema nipime hata maji.
Alikuwa na kifafa. Flora yuko wapi? Njoo, huyu alikuwa na kifafa cha hatari. Huyu. Nakwambia watu wengi wanapona. Hebu mpigie Yesu kwa sababu hii. Nataka kama una ndugu yako yoyote mlete hapa. Kama una ndugu yako yoyote ana shida, ana kifafa, ukimwi, nini nini, mwambie kimbilia Glory. Huyu alikuja hapa ana kifafa, yuko hoi.
Huyu alipokuja kule kijijini kusalimia mama yake na wote ndugu zake, akanikuta niko hoi, siwezi kusimama wala kutembea. Nilikuwa nimemaliza wiki nzima sinywi maji wala sili.
Ehe.
Akasema hivi, wewe rafiki yangu, njoo nikupeleke huku, kuna maombezi kanisa Ufufuo na Uzima.
Ehe. Ehe.
Nikasema roho ikakataa kabisa. Shetani akawa amenishikilia, akasema mimi naenda hospitali kulazwa. Mama akasema mimi nimeshachoka, nimeshachoka kabisa, kwa sababu nimehangaika sana sana. Mimi naona tu bora ukate shauri kabisa uende kwenye maombi akupeleke.
Kwenye maombi.
Nilipoamua kuja huku, huyu rafiki yangu akaniambia hivi, kama una madawa ambayo walikupa waganga uyatoe ndani, unaenda kule kuombewa, hautakiwi ubaki na dawa ya kunywa. Nikasema haya, nikachukua yale madawa niliyokuwa natumia nikayatupa kabisa. Nikasema naenda kabisa kwenye mikono ya Bwana Yesu, sitaki tena kunywa dawa. Nilipofika hapa, tulikuja na mama. Huyu rafiki yangu akasema mimi siwezi kupeleka mimi peke yangu, uko hoi sana sana hivyo.
Na ulikuwa umekonda kabisa.
Hapa nilipo mwanzo nilikuwa yani sitamaniki kabisa, nilikuwa mbaya sana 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 kabisa.
Mwanzo ulikuwa mbaya. Sasa amekuwa mzuri. Tupigie Bwana Yesu makofi. Anapendeza, anapendeza.
Yaani nilifika hapa nimechoka. Mama tukaja, nikafika hapo mbele nikakaa naye mama. Mchungaji aliposema njoo hapa, yule rafiki yangu aliniita, nikaja hapa madhabahuni. Baba mchungaji akasema nakuombea sasa hivi na utatembea na utakimbia sasa hivi. Baba mchungaji akaniwekea mkono na miguuni, nikaanza kuzunguka kule kote, nikakimbia nikarudi hapa.
Alikuja hawezi kutembea.
Kwa kweli namshukuru Mungu, amenitendea mambo makubwa sana sana. RP Janeti amenisaidia sana sana.
Tupigie Bwana Yesu makofi.
Mungu ambariki na wachungaji wengine wote walioniombea. Mungu awabariki. Hatimaye naomba Mungu azidi kunipa nguvu. Adui zangu wameaibika sana sana,
Haleluya.
kwa sababu nilikuwa siwajui. Nilipofika tu hapa Ufufuo na Uzima, nimewajua adui zangu. Yupo binamu na Paulina akiwa jirani, nimewajua.
Basi basi basi. Amewajua, amewajua. Mmoja akaniambia juzi kwenye ibada ya Jumapili imeisha, baba, naomba uniombee niwajue adui zangu. Nikamwambia utaenda kuwachinja. Bwana asifiwe. Mtu mwingine Mungu ana hekima, ndio maana saa zingine adui zako hapendi kukuonyesha, kwa sababu saa zingine anayekuroga ni mama yako mzazi. Saa zingine anayekuroga ni shangazi. Saa zingine anayekuroga ni mtu wa karibu na wewe. Sasa Mungu anakuficha tu ili usimjue, utamchukia. Kwa mfano anayekuroga akiwa mume wako utamkimbia? Biblia inasema kifo tu kitafanyaje? Sio uchawi. Maana bia nne anawanga mpaka mbinguni. Ni kifo tu kitafanyaje? Sio mchawi, sio uchawi. Hata kama anawanga ni wako wako. Yaani baba nikae na mchawi kabisa. Biblia inasema kifo tu. Saa nyingine Mungu anakuficha usimjue adui yako. Saa zingine ndio kipenzi chako. Wewe ulikuja unaumwa nini?
Ugonjwa wa kifafa.
Huyu alikuwa anakia ti kifafa, ti kifafa. Sasa hizi wazima. Kama wao wanapona, na wewe lazima upone kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe lazima upone kwa damu ya mwana-kondoo. Na wewe lazima upone kwa jina la Yesu Kristo. Nasambaza roho ya uzima kwa damu ya mwana-kondoo.
Uzima kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Bwana na P. Janet. Kifafa hakipo tena. Ushapona. Yesu ni mzuri. Tumpigie Bwana Yesu makofi.
Bonang ho hlahile maru ya shwetse batho kgale o tla kgutla lehodimo ho phutha batho bohle.